Wa studio. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwa wote. Even though pacha wangu anaishi nyumbani kwake, mimi naishi nyumbani, lakini tunakutana sana.
Pengine kwa nyuma mlikuwa mna idea ya masuala ya muziki wa gospel au imetokea tu kukubwani?
Yaani sisi hapa familia yetu kwanza ni familia ya muziki.
Muziki ukizungumzia
Familia ya muziki. Yaani mama yetu ni mwanamuziki mzuri sana wa gospel, vibaya mno.
wa gospel.
Wajomba zetu zaidi ya wawili, dada yetu ni mwanamuziki. Na sisi hapa maisha yetu yote mimi na pacha. Naweza nikasema katika kitu ambacho kwenye dunia hii tumefanikiwa kukijua kiundani na kukifuatilia ni muziki.
Na nyinyi ndio umeona kwenye muziki hapo.
Yes. Na sisi kwetu imekuwa rahisi sana kufanya muziki. Hata for the first time tunaingia studio tunarekodi. Kwa sababu pacha yangu mimi ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo. Sawa? Na sio gospel peke yake, tunaandika nyimbo aina zote. Lakini sisi tumeamua kumuimbia Mungu. Sio sherehe vizuri, sio kitu kibaya.
Lakini pia tumeona kuna wimbi kubwa la vijana ambao sasa hivi wanakuja upande huu wa gospel, lakini inaonekana kama wanakuja kwa ajili ya kutafuta pesa tu. Kutokana maybe muziki wa Bongo Flava umekuwa na wasanii wengi wengi sana na kuna mchuano mkubwa sana. Tofauti ya hao na ninyi ambao mnasema soon mnaingia kwenye muziki wa gospel, aidha ni haya mazingira ambayo mmekulia au mmeona afanye kitu cha tofauti kidogo?
Naomba nijibu hilo swala. Sisi hatufanyi muziki kwa sababu ya pesa peke yake, au kwa sababu tuseme financial problem au tatizo la kiuchumi kwamba tukatafute hela kupitia muziki wa gospel kama wewe watu wengine unavyowaona au watu wanavyowaona watu wengine. Sisi tunafanya gospel kwa sababu tunahisi tunapomwimbia Mungu na sisi pia tutapata baraka sana, kwa sababu hata kwenye maandiko pia anasema Mungu anataka umsifie kupitia jina lake tu. Umeona? Kwa hiyo sisi tumefuata hiyo content kwamba tumuimbie Mungu, na hatumuimbii Mungu kwa sababu ya fedha au kwa sababu ya, tutamwimbia Mungu kweli kabisa kutoka moyoni. Even though sisi pia ni binadamu, tuna mambo yetu tunayafanya nyuma ya panzia, lakini tunamwimbia Mungu kutoka moyoni na sio kwa sababu ya pesa, kwa sababu sisi sio maskini. Sisi tunamshukuru Mungu, tunakula, tunaishi, tunalala, familia yetu sio maskini, ina kidogo yenyewe Mungu ameipa baraka, kwa hiyo maisha yanaenda. Kwa hiyo sio kwa sababu hiyo. Umeona? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sisi kinatushinda kufanya ili tukatafute hela tukaimbe kwenye gospel. Kwa hiyo itakapotokea tukifanya mziki tunafanya vyote. Kama ikitokea tumepata hela, alotugea hizo hela za gospel ni Mungu. Ya, kwa hiyo sio tutarudisha kwa Mungu.
Kwa mtarudisha kwa Mungu. Lakini pia inaonekana pia kuna wasanii ambao sasa hivi wanafanya, huko nyuma walikuwa ni wasanii wa muziki huu wa gospel, na walikuwa kipindi wanaanza kwambia sisi tuko kwa ajili ya kumwimbia Mungu hivi na vile, kazi sisi tutafanya kwa kujitolea, lakini baada tu ya kupata majina huwa wanakuja like kukengeuka, wanaacha ile njia ile kwa sahihi, na maybe inatokea labda mtumishi mimi kuna mkutano na nini, unakuta labda hafiki ndani ya muda ule ambao unahitajika, au ndo anamzungusha bwana siko vizuri sio na nini emergency. Kwa upande wenu unachukulia ni kipi ambacho kinawabadilisha hawa haraka hivi?
Unajua usanii una mambo mengi sana. Na tunapoongelea usanii, wasanii wako wengi na wasanii wanatofautiana. Unajua kuna baadhi ya wasanii hawezi akakubali kufanya hicho kitu, yani kwamba kwa sababu ameshakuwa, unajua mara nyingi sana kitu ambacho kinawabadilishaga watu ni kuwa watu wakubwa sana. Sasa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu pale ukishakuwa mtu mkubwa simu zinakuwa nyingi, vitu vinakuwa vingi, shows nyingi. Kwa hiyo sometime mimi nafikiri kuwa kila kitu ambacho mtu anakifanya kwenye haya maisha sometime anakifanya kwa ajili ya maslahi. Sometime kwa mfano Mungu anakuwa amemtuma yule mwanamuziki kwenda kupata pesa kupitia nyimbo za Injili. Sijui ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sometime ile hatuwezi kumlaumu. Sometime inaweza tu ikawa ni mkanganyiko wa biashara tu baina yake. Sio kwa sababu yeye ameimba ametumwa akamwimbie Mungu, akiambiwa kuna show akatae. Sio ushaelewa vizuri? Kwenye platform hela ambazo zitaingia akatae. No, haiwezekani. Kwa sababu anahitaji pia kupata pesa kuendeleza maisha yake. Na Mungu anakataa umaskini. Lazima apate kitu kupitia ile karia ambayo Mwenyezi Mungu kampa. So sometimes tusiwalaumu sana wote kwa sababu amekuwa mtu fulani, anaonekana kuwa hajaenda kumwimbia Mungu, anafuata maslahi. No, wale watu wanaoimba gospel naamini kuwa wote wote ni watu wa Mungu. Sio sherehe vizuri, wote wale. Lakini tu kutokana na mazingira ambayo yanawatokea kwa wakati huo, wanakuwa wanakosa jinsi ya kusolve hayo mambo.
Kwa upande huo nimesikia kwamba bro hapa ndo mwandishi mzuri sana, au wote mmesema mnaandika?
Yeye ni mwandishi mzuri sana kuliko mimi, lakini mimi nina experience ya mziki kubwa sana kuliko yeye, kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilikuwa naenda studio nakutana na watu wengi, wasanii wakubwa. Mimi nimefanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana, sio wa injili,
Kwa hujaanzia, umeanzia kwenye yeah.
sio sijafanya mziki, nimefanya kazi na wasanii wengi, sio kuandikia. Kazi nyingine mimi si graphics photographer. Kwa hiyo mimi na experience ya mziki naijua, wasanii wakiwa wanarekodi nini, na nimeshapata nafasi ya kutia back kwenye nyimbo za wasanii wakubwa sana ambazo zina hit sasa hivi. Natia back vocal pale. Kwa hiyo pale ndo jinsi ambavyo mimi nimeona na kipaji changu. Na Pacha alirudi shule, alirudi form 6 kipindi kile nakumbuka, alikuja akanionyesha nyimbo, anajua kuandika. Kwa hiyo tukasema tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Na as long as hakuna mapacha ambao wanafanya muziki wa gospel, kwa hiyo watu wanaweza wakatupa nafasi kubwa sana, na sio kwa sababu sisi ni mapacha peke yake, tunafanya muziki mzuri pia.
Pengine unaweza kudokeza ni wasanii wapi ambao umebahatika kufanya nao kazi?
Kwa sasa hivi hatuwezi kutaja.
Okay.
Ila ni wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa kwenye albamu yetu ambayo tutairelease for the first time, kuna wasanii wakubwa sio chini ya watatu wa gospel.
Lakini pia umezungumzia kwamba mnaandika mziki wa aina mbalimbali.
Yeah, tunaandika mziki wa aina mbalimbali kwa sababu sio mtu ambaye anaandika gospel peke yake anaweza akaandika mziki wa aina moja. Kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wanaofanya Bongo Flava pia wanaimba gospel. Mfano Nandy anaimba gospel, Barnaba anaimba gospel, lakini anaimba muziki ya kawaida. Kwa hiyo na sisi pia tunaweza tukafanya muziki wa kawaida, lakini sisi tumeamua tu focus na muziki wetu kwa upande wa Mungu sana. Kwa muziki.
Lakini kwa upande wa kuandika hata singeli mnaandika Bongo Flava.
Everything bro, tunaandika. Kila kitu tunaandika. Yeah.
Okay, pengine la kumalizia, pengine kuna watu wamewaona hapa. Kwanza kabisa kwa sasa mnaruhusiwa kufanya uandishi au mpaka mtakaporeleasiwa?
Tunafanya uandishi lakini hatuwezi tukaanza kuimba hapa au vipi, kwa sababu bado hizo ngoma zenye hatujarelease.
Uandishi mimi kwamba mtu ameona hapa anataka afanye kazi na nyinyi.
Tunaweza tukamwandikia. Tunaweza tukamwandikia tu. As long as sisi tunaweza tukamwandikia nyimbo yote na nyimbo ambayo haitoshabiana na nyimbo zetu. Kwa hiyo tunamwandikia tu ya kwake yeye. Hivyo. Kwa hiyo hakuna tatizo. Tunaweza tukamwandikia.
Na ishatokea pengine katika uandishi amekufuata mtu ukamshauri bana, kwa nini ni mwandishi labda wa singeli au Bongo Flava, lakini ukaona katika idea yako kuna ngoma ya gospel ukamshauri aifanye akakubali?
Hapana, kwa sababu sisi bado hatujaanza kuwa watu ambao tunakuwa karibu sana na wasanii wengi, kwa sababu sisi ndo kwanza tunaanza na nyimbo bado hatujazitoa, kwa hiyo bado hatujapata ile content ya kukutana na wasanii wengi. Kwa hiyo mara nyingi tunakuaga tu wenyewe, mimi na pacha yangu studio, na tunafanya na maproducer sio wadogo, tunafanya na maproducer wakubwa, lakini wao wenyewe pia wamefurahia muziki wetu au maproducer. Wanasema bro, mnafanya vizuri na ni vizuri sana mapacha kama nyinyi kumwimbia Mungu hivyo. Na wanajua kama sisi tuko real sana kwa Mungu. Ya, kwa hiyo bado hatujawahi kumshauri mtu bwana wewe imba nyimbo fulani au fulani, bado, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mtu anafanya kitu kutokana na yeye moyo wake mwenyewe unavyofanya. Sisi